Tangu uteuzi wangu kama afisa mtendaji mkuu wa BRELA, mojawapo ya changamoto niliyokutana nayo ni uwepo wa makampuni mengi ambayo hayafanyi kazi au shughuli yoyote ya kibiashara katika daftari la makampuni. Daftari la makampuni inamaanisha kwamba ile register ambayo ndio inatunza taarifa za kampuni zote zilizosajiliwa hapa Tanzania na zile zilizosajiliwa nje ya nchi lakini zikawa issued certificate of compliance. Yapo makampuni yenye miaka zaidi ya 50 na hayana uthibitisho kuwa yanafanya biashara na hayawasilishi taarifa za mwaka kwa maana ya annual returns kwa kampuni zilizosajiliwa hapa nchini au mizania ya mwaka financial statements kwa kampuni zilizosajiliwa nje ya nchi. Kifungu cha 128 cha sheria ya makampuni sura namba 212 kinazitaka kampuni zilizosajiliwa hapa nchini kuwasilisha taarifa za mwaka annual returns, ambapo kutofanya hivyo kunatupa tafsiri kuwa huenda kampuni hii haifanyi biashara kulingana na lengo la uanzishwaji wake. Kifungu cha 438 cha sheria ya makampuni kinazitaka kampuni zilizosajiliwa nje ya nchi ambazo zina ofisi za biashara nchini kuwasilisha mizania ya mwaka financial statements, ambapo kutokufanya hivyo ni kunatoa tafsiri kuwa kampuni hizo hazifanyi biashara hapa nchini. Vifungu vya 400 na 441 vya sheria ya makampuni vinanipa mamlaka mimi kama msajili wa makampuni kufuta makampuni ambayo hayafanyi biashara. Uwepo wa makampuni mengi yasiyofanya biashara ni kinyume na sheria na ni mzigo kwa wakala kwa kutunza kumbukumbu za makampuni mengi ambayo hayafanyi biashara au yameshikilia majina kinyume cha sheria kwa ajili ya kuwauzia watu wengine wenye uhitaji wa majina hayo. Hivyo basi, nimeamua kutumia vifungu tajwa hapo juu vya sheria kuanzisha mchakato wa kufuta kampuni ambazo hazifanyi biashara na haziwasilishi taarifa za mwaka na mizania ya mwaka katika daftari la makampuni. Zoezi hili ni endelevu na litafanyika kwa awamu hadi pale tutakapojiridhisha kuwa kampuni zilizopo kwenye daftari ni zile zinazofanya biashara hapa Tanzania. BRELA ilitoa taarifa ya zoezi hili kwa taasisi ambazo tulibainisha kuwa zingeweza kwa namna moja au nyingine kuathirika kama vile ofisi ya msajili wa hazina, mamlaka ya mapato Tanzania na taasisi za fedha kwa maana ya mabenki. Kwa lengo la kujiridhisha kwa upande wa sheria na taratibu za kodi na kama kweli makampuni haya hayafanyi biashara. Mbili, kubainisha makampuni ambayo serikali inamiliki hisa au ina maslahi kwa namna moja au nyingine. Na tatu, kubainisha makampuni ambayo yana mahusiano ya kifedha na taasisi za kifedha hususan mabenki. Sababu zinazopelekea kampuni kuonekana haifanyi biashara dormant ni pamoja na, lakini hapa niweke msisitizo kwamba hili ni kusudio la kuzifuta, kwa sababu kuzifuta kampuni ni is a process, ni mchakato. Sababu zinazopelekea kampuni kuonekana hazifanyi biashara ni pamoja na: moja, kampuni kutowasilisha taarifa za mwaka au mahesabu ya mwaka kwa msajili. Mbili, kampuni kukosa mtaji wa biashara. Tatu, kampuni kuelemewa na migogoro baina ya wamiliki. Nne, kampuni kushindwa kutimiza malengo yaliyokusudiwa na hivyo kutokuwa na sababu ya kuendelea na kampuni. Mfano, kampuni ilianzishwa kwa ajili ya kushindania zabuni fulani lakini hawakufanikiwa au walifanikiwa na kumaliza kazi hiyo. Na mwisho ni kutokuwa na uelewa kuhusu wajibu wa wakurugenzi na wamiliki wa kampuni, kwamba kampuni inaendelea kufanya shughuli lakini hawaji kufaili annual returns zao na BRELA. Ndugu wanahabari, leo nimewaita ili muujulishe umma kusudio letu la kufuta makampuni 5676 kama awamu ya kwanza ambayo tunahisi hayafanyi biashara kwa kutotimiza matakwa ya kisheria kama nilivyoeleza hapo juu. Faida ya zoezi hili ni kama ifuatavyo. Moja, kuhakikisha daftari la makampuni linakuwa na taarifa sahihi za makampuni.
Mbili, daftari kubaki na kampuni ambazo ni hai. Tatu, kupunguza changamoto ya upatikanaji wa majina ya kampuni. Sheria hairuhusu msajili kusajili jina la kampuni iliyopo kwenye daftari la makampuni. Yaani jina moja haiwezekani tukawapatia watu wawili jina la namna hiyo hiyo, kwa maana ya majina yanayofanana. Na hili sasa hapa kuna watu ambao wengine walisajili wameshikilia yale majina. Mtu anapolitaka hilo jina, kuna tabia ambayo tumeigundua kwamba watu wanauziana majina, kwamba mtu anakuja analishikilia, alafu mtu mwingine akilihitaji wana negotiate. Sasa biashara kama hizo ndio maana tunakuja na hizi initiatives sasa. Kufuta mtu yoyote hawezi kuomba hayo majina. Lakini pia namba 4, kuutaarifu umma kuhusu uhai wa makampuni, kwamba kampuni BRELA sisi hatutunzi makampuni mfu, tunatakiwa tutunze makampuni yanayo operate. Sasa kampuni tunajuaje kwamba hii kampuni iko hai? Ni pale inapo file annual returns zake kwa kila mwaka. Namba 5, kuwakumbusha wamiliki wa makampuni juu ya jukumu lao la kuwasilisha taarifa zao kwa msajili kila mwaka. Sasa hii inawezekana wamiliki wa makampuni is either hawako aware au wale wanaosimamia ya makampuni hawajui majukumu yao. Ndugu wanahabari, makampuni haya tutayatangaza kwenye magazeti na kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwa lengo la kuwafahamisha wamiliki wake kuhusu nia ya kuyafuta na pia kujulisha umma kuhusu kusudio hilo. Pia wakala utazingatia taratibu za kupeleka barua kwenye anwani za makampuni hayo kwa mujibu wa sheria. Notisi ya kusudio itatolewa kwa awamu tatu, ambapo awamu mbili za kwanza zitakuwa za siku 30 kila moja na awamu ya tatu itakuwa ya siku 90, lengo ikiwa ni kutoa fursa kwa wamiliki wa kampuni husika kuthibitisha kama kampuni hizo zinafanya biashara. Katika awamu hii ya kwanza, taarifa itahusu makampuni yaliyosajiliwa nchini 5284 na makampuni yaliyosajiliwa nje ya nchi 392.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.